Mwangalieni huyu dogo.
Halo baba. Eh, baba huwezi amini. Jana usiku nimeona mama anatombwa bandani. Ayayaya, ametoa mbwa wako bandani. Eh, kamdomo koma jana mtu kweli. Hebu kuja sasa.
Huyu dogo angekuwa analelewa na wazazi wake wawili, hii tabia asingeifanya. Huyu dogo anaonekana analelewa na mzazi mmoja. Tukiwaambia msiachane, mtulie kwenye ndoa zenu, mlee watoto wenu vizuri, mnaanza kututukana sisi. Mnataka mtuletee vizazi ambavyo havieleweki. Mtoto kama huyu anatoa tusi baya kama hili. Tukikemea ujinga, watu waache uhuni, watu waache umalaya, wakae pamoja, watunze familia zao, mnatuona sisi wabaya. Sasa dogo kama huyu anatukana hivi, huko mbele itakuwaje? Mbona mnaharibu watoto wenu bado wadogo? Kisa followers, kisa comment, like. Hivi kwanza huyu ni mtoto wa nani jamani? Hem, naombeni mtoe neno moja. Neno moja hem jamani. Hatuoi mwanamke mwenye mtoto. Ndio tushasema. Muongee mpaka mpasuke. Hatuoi. Ongeeni mpaka mpae juu. Hatuoi. Tatizo lao wanawake wa sasa hivi uzuri wao wanawachanganya wenyewe. Wanawake wa sasa hivi wana kiburi, wana nyodo, wana dharau, alafu wanataka watawale wanaume. Wanaamini kwa uzuri walionao wana uwezo wa kumcontrol mwanaume. Na wanaume walivyo na akili mbovu sasa, linakubali kukontroliwa ndani ya siku kadhaa tu, alafu linarudi kwenye hali yake ya wanaume. Linaanza kudai limtawale, limmiliki, limbonde hadi na makofi. Yeye akishaona hivyo mwanaume karudi kwenye hali yake, anaamini anateseka, anateswa. Akishaona mwanaume kabadilika hivyo, kwa sababu huku nje bado kuna wengine wanamtaka na wanamhitaji na wanamhonga hela, anaondoka. Akishaondoka anaenda kwa mwanaume mwingine. Akishaenda tena na lenyewe linajifanya linakubali kutawaliwa. Ndani ya siku kadhaa linarudi kwenye hali yake ya wanaume, linaanza na lenyewe kutaka kumtawala tena, anaondoka. Wanatumika hao. Tafuta mke wa kwako uoe. Kwa mfano wewe hapo unaishi naye, alafu yule mtu wake ambaye alizaa naye akajipata. Baba, kipolo kinapashika kipashiki. Brother, mwanamke akipenda mara moja hapendi tena. Hapendi. Sasa wewe endelea na ugumu wa kichwa chako hicho, uonyeshwe mapenzi feki. Siku utakapokuja kugundua utazimia wewe. Alafu walivyo na akili mbovu, wanaamini mapenzi ya kweli hapo kwa mwanaume mwenye hela. Hivi mnaaminiki mapenzi ya kweli hapo kwa mwanaume mwenye hela au nyie ni malaya tu? Hebu tuambieni ukweli. Kwa sababu malaya huwa anaangalia kitu kilichokuwepo mfukoni mwa mtu. Sasa mtuambie ukweli, maana nyie huwaga mnapiga makelele, tunataka mwanaume mwenye hela. Eh? Baba yako anazo? Anazo baba yako au unapiga makelele hapo? Sema unajiuza. Sema niko sokoni najiuza, sio nataka mwanaume mwenye hela. Wewe unajiuza. Hatuoi mwanamke mwenye mtoto na mtuambii kitu.
Allah. Allah.